Hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi hii mpya iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J. Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0672 01 25 61, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda, anayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Kwa majina naitwa Moses, umri wangu ni miaka 20 kwa sasa. Sikubahatika kabisa kuendelea na masomo yangu ya elimu ya chuoni kutokana na uhaba wa fedha katika familia yetu. Nakumbuka nilipokuwa mdogo, mama yangu alinifunza kwamba niwe mwenye heshima na mtulivu kwenye maisha yangu. Kwa kweli tulikuwa na maisha mazuri sana tulipokuwa na wazazi wetu wote wawili, lakini baba yangu alifariki kwa ajali mbaya aliyoipata wakati akiwa anasafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea nchini Kenya kwenye shughuli zake za kiofisi. Mimi na wadogo zangu wawili Jasmine pamoja na Juliet ambao walikuwa ni mapacha. Kwa kipindi hicho baba alipofariki dunia nikiwa kidato cha pili, maisha yalianza kubadilika ghafla kwa pengo la kuondokewa na baba yetu. Kama mtoto wa kiume katika familia yetu, sikuwa na namna zaidi ya kujitahidi kimasomo ili niweze kuisaidia familia yangu. Ndugu wa baba walianza kututenga sisi na kuchukua vitu vyote alivyokuwa akimiliki baba yetu. Baada ya baba kufariki, ndugu nao wakaanza kuchukua mali za baba aliyekuwa anajulikana kwa jina la Johnson. Lakini sio mali tu, hata makampuni aliyokuwa akiyamiliki pia nayo waliyachukua ndugu zake. Ndugu wale hawakuwa na huruma kabisa juu yetu sisi, na hata mama pia aliyekuwa akimsaidia baba kumpa mawazo ya kumjali, hata yeye pia hakuweza kupewa kitu hata kimoja kutoka kwa ndugu wale. Wakati baba yetu alipokuwa hai, baba mdogo pamoja na mashangazi walikuwa wakija nyumbani kwetu na kutuonyesha upendo wa kweli, na sisi pia tulifurahi sana kuwa na watu kama wale. Lakini alipokuja kufariki tu baba yetu, hakuna hata mmoja aliyekuwa akituonyesha upendo kama ule waliokuwa wakituonyesha mwanzo. Hata kwenye nyumba nzuri na kubwa pia iliyokuwepo pale Mbezi Beach tuliokuwa tukiishi sisi, pia ilichukuliwa na wale ndugu, na nilikuwa kidato cha sita. Nilipofika hatua ya chuo, uwezo wa mama kunisomesha ukawa umeishia kabisa. Hata wadogo zangu pia na hawakuweza kabisa kuendelea na shule tena kwa sababu uwezo wa pesa ulikuwa mdogo sana. Tuliamua kumsaidia mama kazi ambazo zingetusaidia kwenye maisha yetu yapo baadaye. Tuliamua kuacha shule na kumsaidia mama shughuli mbalimbali ambazo tulijua zitaweza kutusaidia sisi pia hapo baadaye katika maisha yetu. Maisha yalituia magumu sana kwa upande wetu. Tulihamia Mbagala ambapo tulikuwa na kijisehemu kidogo tu cha siri alipokuwa amenunua baba yetu. Mimi kama mwanaume katika familia nilijaribu kufanya kazi sana ili niweze kuisaidia familia yangu, lakini kila kunapokucha nasema afadhali ya jana. Lakini sikukata tamaa kwa mapema kwenye harakati za kutafuta maisha, huku nikiendelea kufuatilia kesi yangu ya kutaifishiwa mali zetu na ndugu zetu wa damu. Derek ndiyo jina langu kamili, lakini Moses nilipata pale tu nilipofiwa na baba yangu, kwani ndugu wa baba yangu walitamka waziwazi kwamba mimi sio damu yao. Baada ya baba kufariki, walisema mimi sio ndugu yao. Sikuwa na sababu ya kudai sana jina, na mama aliniambia kwamba nibadili jina ili kutoa mzozo uliokuwepo, nami nikafanya vile kama alivyokuwa amesema mama yangu. Wadogo zangu wawili Juliet pamoja na Jasmine waliendelea kufanya kazi kwa bidii sana, na siku moja nikiwa natoka kwenye mihangaiko yangu, nilimkuta mzee mmoja akiwa na mama pamoja na ndugu zangu wakiongea, nami nikakaribishwa na nilimuona mama akiwa kwenye furaha sana. Na shikamoo. Nilitoa heshima kwa mama pamoja na yule mzee. Marahaba, karibu uketi mwanangu, mama aliitikia. Niliketi na nikaanza kuwasikiliza, kwani niliona kwamba kuna jambo linaongelewa, lakini dada zangu hawakuonyesha sura ya furaha kabisa.
Na moja kwa moja nilijua wazi kwamba tumekuja kuchukuliwa ile ardhi, kwa sababu mtu yule alionyesha kwamba ni tajiri sana, na siku zote masikini huwa hana dhuluma. Sikuwa na furaha kabisa, lakini mama alikuwa akifurahi sana na ndugu zangu walikuwa wamenuna. Kwa hivyo nilichanganyikiwa sana moyoni mwangu. Kwani nini kinaendelea? Niliuliza. Mshukuru Mungu kwanza mwanangu, kwani ni habari nzuri sana. Nilishangaa sana. Kama ni habari nzuri, mbona ndugu zangu walikuwa wamenuna? Nilishangaa sana kitendo kile, hadi nilikaa kwa muda mrefu nikiwa nimedoa. Derek mwanangu, mama aliita nikiwa bado nimekaa kimya. Derek, mama aliita kwa mara nyingine. Nikashtuka. Na mama, samahani, nilikuwa nafikiria kitu. Kitu gani tena mwanangu? Hapana mama. Okay sawa, tuachane nayo. Huyu mgeni hapa anaishi Manzese na pia alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa baba yako. Sasa amekuja hapa ili wachukue wadogo zako aende kuwapa elimu huko anapokaa. Kiufupi nilifurahi sana kusikia vile, kwa sababu ilikuwa ni muhimu sana kwa watoto kupata elimu. Lakini kumbe wadogo zangu hawakupenda safari yao ya kwenda kule kusoma, kwa sababu waliogopa sana, wakijua binadamu ni wale wale, hakuna ambaye mwenye roho nzuri kuwalea watoto wa wenzake. Hapana ndugu zangu, nyie nendeni mkasome, sawa? Sawa, ila kaka Juliet mdogo wangu nenda. Sawa. Tuliwabembeleza na mama, hatimaye walikubali kwenda Manzese kwa yule mzee Justin kusoma. Hatukuchukua muda sana. Kesho ilipofika walianza safari yao ya kuelekea Manzese, huku akiwa analia kwa sababu hawakupenda kabisa safari ile, lakini hakukuwa na namna juu ya hilo. Nikiwa na mama tumebaki pale Mbagala, na sisi tulikuwa na majonzi mengi tuliyokuwa nayo kwa kuondokewa na ndugu zangu Juliet pamoja na Jasmine, lakini hatukuwa na budi. Tulimshukuru Mungu kwa kumpata mtu mzuri mwenye roho kama yule. Niliamini sana kwamba ndugu zetu wanaenda kupata elimu ya kutosha na hatimaye kuisaidia familia yetu, huku na mimi pia nikiwa nachakalika kisawasawa kuisaidia familia. Maisha yaliendelea kwenda mbele. Siku moja nikiwa nyumbani nimetulia huku nikiwa nafikiria maisha yanaendaje, mara alikuja kijana mmoja, alionekana mwenye heshima sana kwa hadhi yake. Alionekana ni kijana mtaratibu sana na mwenye heshima sana kisura. Alikuja hadi nilipokuwa nimekaa, kisha akanipa bahasha na kuniambia kabisa imetoka wapi, na kisha akaondoka zake. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza kabisa ya simulizi hii mpya iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Online ili uwe wa kwanza kabisa kupata mwendelezo wa simulizi hii na nyinginezo nyingi sana zinazowekwa hapa na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ya pili ndani ya Nitakukumbuka Mke Wangu.